Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na tuzo ambazo zimeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambapo siku ya leo tumelishuhudia shirikisho hili likiweza kumtangaza kocha bora wa msimu wa ligi kuu ya NBC, bila kusahau kwa upande mwingine TFF wameweza kumtangaza kipa bora, beki bora, kiungo bora na mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu uliomalizika 2023 2024, ambapo tuzo hizi zilikuwa zikisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania. Sasa ngoja tukakuambie ni nani ambaye ameweza kuibuka mshindi katika tuzo ambazo zimeweza kutolewa na TFF. Kwa upande wa kocha bora ambaye ameweza kufanikiwa kutoa tuzo ya kocha bora wa msimu uliomalizika 2023 2024 ni kocha wa Young Africans Miguel Gamondi, ambapo kocha huyu tunaona mafanikio makubwa ambayo ameweza kuyapata ni kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC sambamba na kombe la CRDB Benki Sport Federation Cup. Kwa hiyo kocha Miguel Gamondi ameweza kutangazwa kuwa kocha bora wa msimu wa mwaka 2023 2024. Lakini katika eneo la kinyang'anyiro cha kipa bora wa msimu, basi kulikuwa na magolikipa watatu ambao walikuwa wakiwania. Golikipa wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Djigui Diarra, bila kumsahau golikipa wa Simba Sports Club Ayubu Lakred na golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union Tanga Ley Matampi. Sasa fahamu TFF wameweza kumtangaza golikipa wa Azam Football Club Ley Matampi kuwa golikipa bora wa msimu uliomalizika. Lakini katika eneo la beki bora tunafahamu sote mabeki watatu ambao walikuwa wakiwania tuzo hii ni beki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Hussein Tshabalala, Yao Otoula Kwas fullback wa klabu ya soka Yanga Sports Club na Ibrahim Bacca. Sasa fahamu TFF wameweza kumtangaza Ibrahim Bacca ndiye beki bora wa msimu kwa mwaka 2023 2024. Lakini katika eneo la kiungo bora wa msimu ambao alikuwa akiwania, alikuwa kiungo bora wa kwanza ambaye alikuwa akiwania ni Stephane Aziz Ki, kiungo wa pili ni mchezaji Kipre Junior, kiungo wa tatu ni Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Lakini TFF kupitia kamati ya tuzo wameweza kumchagua Stephane Aziz Ki ndiye kiungo bora wa mwaka kwa msimu wa mwaka 2024 2023 katika ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC ambao walikuwa wakiwania ni wachezaji saba. Nyota wa kwanza ambaye alikuwa akiwania ni Djigui Diarra, nyota wa pili ni Ley Matampi, nyota wa tatu ni Yao Otola Kwas, nyota wa nne Mohamed Hussein Tshabalala, nyota wa tano Stephane Aziz Ki, nyota wa sita ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Kipre Junior, na nyota wa mwisho ambaye alikuwa akiwania tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC ni mchezaji Waziri Junior. Lakini kwa upande mwingine Stephane Aziz Ki ufunguo ndiye mchezaji ambaye ameweza kufanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu uliomalizika 2024 2025. Kwa hiyo Aziz Ki ndio MVP, most valuable player kwa upande wa ligi kuu ya NBC kwa msimu uliomalizika 2024 2023. Lakini kwa upande wa tuzo nyingine ambazo TFF ameweza kuzitoa, mchezaji Faisal Salum ameweza kubeba tuzo ya mchezaji bora wa kombe la CRDB Sport Federation Cup kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Lakini bila kusahau mchezaji mwingine ambaye ameweza kubeba tuzo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize, ambapo Clement Mzize ameweza kubeba tuzo ya mfungaji bora katika kombe la CRDB Sport Federation Cup, na bila kumsahau Aziz Ki vile vile ameweza kutoa tuzo ya mfungaji bora kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Kwa hiyo ndio hivyo, Aziz Ki ndiye mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2024 2025, akiwapiku wachezaji wengine sita kama mchezaji Mohamed Hussein na mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum. Tuambie eneo la comment kutokana na tuzo ambazo zimeweza kutolewa na TFF. Kwa upande wako ni tuzo gani ambayo imeweza kukukosha? Comment katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.